Jambo jambo wandugu, nina wasalimu wandugu wote katika tarafa la Fizi na vitongoji vyake, nikiwasalimu diaspora Mbondo na diaspora Bembe. Ninayo masikitiko makubwa sana kwa kupata habari ya mapigano kati ya vijana wetu wa Bembe wa Maimai pale jana pa Burembo, iliyosababisha vifo vya watu na wengine kujeruhiwa vikali. Kitu muhimu nitawaambia ya kwamba wakati wote tunapowashauria ya kwamba vita vya ukabila huwa vinakuwa na mazao ama vinazaa ingine vita hata vya wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu baada ya kumbagua mtu kwa ajili ya kabila lake, dini lake ama jinsia yake, utaenda hata kubagua mtoto wa mama yako aliyemzaa au mtoto wa baba yako mdogo, hata mdogo wako pia. Ndio kwa maana ningeliwaomba wale wote wanaopigana wakae chini na waweze kuangalia namna wanaweza kumaliza vita hiyo, na wajue ya kwamba vita hivyo vinaletwa na laana ya ubaguzi na laana ya kunyanyasa raia ndani ya tarafa la Fizi. Kumbukeni ya kwamba Mungu anaweza akatumie watu pepo ya mvurugano ili waweze kuvunja mipango mbaya walio nayo. Kumbuka mnara wa Babeli, wakati walipojenga hiyo mnara kwa ajili ya kugombana na Mungu, iliweza kutokea ya kwamba Mungu akaweza kuwachanganya, malaika wa Mungu akawaletea malugha mbalimbali na hawakuweza tena kuendelea kujenga hiyo mnara kwa sababu walikuwa hawaseme tena lugha moja. Na hii mnara wa Babeli inayojengwa ndani ya tarafa la Fizi iliyo vita ya ukabila, sherti Mwenyezi Mungu ataweza kuifanya iweze kugeuka kama mnara wa Babeli na kuvuruga watu ili wasiweze kuelewana na kupatana tena, ili waweze kukumbuka ni wapi walipoangukia na kurejesha amani upesi. Ni mimi Askofu Desire Amisi Anwema Mirado ninayowazungumzia hapa nikisema yakome yakome kabisa vita vya ukabila vilivyomo tarafani Fizi, yakome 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 kabisa mambo ya kuwana kati ya sisi kwa sisi. Asante na Mungu awabariki.